Kutokea hapa Black Point katika kijiji cha Makumbusho unafanyika usiku wa Miss Kinondoni. Kama unaweza kutazama hapa nyuma Miss Kinondoni, leo tarehe 5 ya mwezi wa 6 siku ya Ijumaa. Leo niko na moja ya watu ambao wametoa performance yao hapa katika usiku wa Miss Kinondoni. Anaitwa NYOSHI EL SADATI, rais wa Bogos Music. Tutakuwa nimepatia vizuri eh?
Ya umepatia Bogos Muzika, mumepatia sasa vizuri.
Iko vizuri.
Wengine wanajichanganya sana Bogos Music Band, hapana. Sio mio Bogos Music Band, Bogos Muzika top stop.
Top kabisa.
Yeah.
Waga, unapokuja kwenye event kama hizi mara siku zote bwana, kwenye kodi swala la kuzingatia bwana Nyoshi waga unaga madogo kabisa yani. Leo hapa imekosti kama kiasi gani muonekano wako wa leo?
No, ina bei kali, wanajua nishaka kuongea sana hata siku nalongaka kwenye kipindi moja nasema kai ni bei kali. Hiyo naona ni ile ya Papa Wemba.
Okay.
Uko nasikia iko toleo ya pili. Kwa sababu ile ya kwanza ya Papa Wemba ilikuwa ni nani ya kuvaa na kofia na nini, ni toleo ya pili. Unaona hii ni suti.
Okay.
Niko pia na nyekundu yake, toleo ya pili yeye. Yeah.
Hii kwa pesa ya Tanzania ni kama kiasi gani?
Hii pesa kinaweza kusema kama inajua bei yake ni dola 5,000.
Dola.
Na aliongea kakiwe niko na dola 5,000 anafikiri ni nyingi. Ulaya wanatumia euro.
Euro.
Unaona na euro, kwa hiyo euro iko juu kuliko dola. Sasa hapo kasema dola 5,000 watu wanashangaa. Wanashangaa nafikiri kama unasema vitu vya uongo. Kwa sababu mtu mimi nalitumia Ulaya, nanunulia Ulaya. Kwa hiyo mtu anakununulia Ulaya, anakununulia kwa roho moja, kwa sababu mtu wa Ulaya kwake dola haina thamana kama sisi kwetu Afrika. Europa yenye thamana kwao ni euro. Lakini hii haina thamana kwao. Lakini mko unaona thamana, dola 5,000 ni thamana.
Oh.
Ye na kiato kama gisu unaona hii kiato hawezi sio ya Kichina. Hizo ya kitaka kiato gisu unaona. Hii imetoka kabisa sio Italia, hii imetoka Ufaransa.
Faransa.
Huu ni Ufaransa ya.
Hii dola ngapi yenyewe hiyo?
Mbo hii siwezi kujua kwa sababu hii nimetumia na mdogo yangu, sijue kama ni ngapi. Nasemaka sisemake uongo. Ya.
Umekuja na bendi yako leo hapa, umefanya show kubwa sana, watu wamependa, siku zote unakuwa na vibe sana. Mara nyingi ukiwa na bendi yako ni kiasi gani ambacho wago unatumia ama ni namna gani wago unatamani kufanya?
Wewe unaona sana ulikuwa unakamata video, ulishoot video ya Bogos.
Nimeona, nimeona.
Unaona gisu amevaa.
Wamependeza sana.
Umeona wote kwanza waimbaji mpaka wacheza show. Kwa sababu nikalaka makini sana kuangalia gisi kazi iko naenda. Kwa hiyo nikizato wameona kwa sasa katika bendi zilizoko hapa. Mimi najua kabisa na watu wengi na jinsi wanaongea na wanasifu, wanasema kweli bendi yangu wanamuziki wanavaka sana, wacheza show wanavaka sana, wanapendeza sana. Watu wengi wananipongeza.
Naam.
Kabla hoja nito unaona gisi kila mtu kona nita njoo njoo ananipongeza kuhusu muziki, kuhusu vyombo, kuhusu gisi wanamuziki wamependeza. Ya, nikizani ulikamata live kwenye nani yako kamera yako, watu wataiona.
Naam. Okay, sawa.
Ya.
Nyoshi, majuzi kati hapa kulikuwa kunafanyika tuzo za Tanzania Music Award kwa maana TMA, na ulikuwa katika vipengele vingi sana.
Ya. Ya.
Kwa bahati mbaya viwili, yes.
Ya, viwili viwili. Ya, kwa bahati mbaya nimekosa, lakini pia kwa bahati nzuri naliachia vijana wangu kategori nilikuwepo ya waimbaji bora.
Naam.
Kwa sababu vijana wangu wote walikuwa pale, mimi nimewafundisha na wanamuziki wangu. Kwa sababu angalia wote wamepitia mikononi mwangu.
Vijana wako wale.
Sasa sikupenda nianze kugombea na watoto yangu, nikawapatia chance wakutane wenyewe kwa wenyewe. Na ndio maana mimi sikuiwekea kabisa kichwa niseme nianze kuhamasisha watu munichague, mchague, hapana. Kiukweli naongea hata Mungu ananiona, sikueleza mtu anichague nini. Jina langu ilitoka wenye walinichagua fani, na najua na sikutia nguvu. Na mimi ningeingia kabisa, ningesema niingie paka ndani, ningeibuka na ushindi, lakini sikutaka kuchanganya vijana wangu. Vijana wangu ni waimbaji wazuri wote, nimewafundisha vizuri. Kwa hiyo waliwekwa pale wapambane. Sasa wanafunzi wa Nyoshi walipambana wenyewe, na ikatokea mwanafunzi wangu mwingine akapata Melody Mbasa. Nikashukuru na Mwenyezi Mungu, ile yote ni shule ya NYOSHI EL SADATI. Ikatokea kwenye mtumbuizaji bora, mbona naenda kuwekwa kipengele moja na watu ya singeli. Unaona, ikabidi nikone hiyo sio kipengele kyangu. Siwezi kuumiza kichwa nianze kuna, nikasema hapana. Mimi wakati nikuweka kwenye kipengele yangu kabisa ya sawa sawa, Atafanya, natamasisha sana.
Pengine labda kupangwa wewe labda na watu kama kina Sholo Mwamba ambaye ndo aliibuka katika kipengele cha best mtumbuizaji bora.
No, hawezi kunipanga mimi ni dance. Wale ni singeli na sijue na bongo flavor Nikizani wale sio vipengele vyangu vile.
Yeah.
Ya, najua maana sikuwekea kichwa sana. Yeah.
Pengine labda ndo haya makosa ambayo watu walikuwa wanasema kwamba tuzo zina mapungufu, labda ndo hayo mengine labda ndio umeyaona.
No, ni mwanzo, hatuwezi kusaka na mapungufu ye, ni mwanzo na ni viongozi wengine. Lakini wakati ingewekwa naona maboresho gisi ilivyo. Watena wanaboresha taratibu taratibu, wala sio watu wa kuwapatia lawama, sio wameweka hivi, hapana. Ni mwanzo, lakini wakati watu wanaongea hiki wanaelewa kwamba inabidi tuweke hiki, tuweke hiki, tuweke ni mwanzo, lakini sio kitu cha kuwalaumu. Ya, ni mwanzo.
Nyoshi, mara ya mwisho mimi nakusikiliza kwenye interview yako ulisema sasa hivi kwa idadi ya watoto ambao uko nao na muonekano wako huu wanaongezeka sana.
Yeah. Njoo kwangu utawaona, njoo utaona kwangu leo. Juzi mmoja alikia kunitembelea weko pale na mwingine amekuja leo. Wewe nakukaribisha kwangu Sinza Waitine, njoo kwa Nyoshi.
Sasa
Utawaona wote wenye walikuja kunitembelea. Mimi napenda ka hivyo. Sawa.
hivi
Itabidi unitafute Jumatatu wala Jumanne, unakukaribisha kwangu uwaone.
una vijana wangapi sasa hivi, vijana wako, watoto wako?
Weko 14 ya 14.
14. Mama zao ni mama mmoja?
Mama tofauti, mama tofauti, mama tofauti.
Mama tofauti. Kwa nini Nyoshi ameamua kupata watoto kwa namna hiyo?
Ya. No, ni hivyo tu, ni mpango wa Mwenyezi Mungu basi. Ndio vile kwa Mungu alipenda hivyo. Alinijalia nijae huku huku huku, ndio vile ipo.
Kuna namna, kuna watoto ambao labda unaona wanakusumbua katika malezi labda.
Hakuna wananisumbua, hapana hapana, wote wako sawa. Wote hakuna wanapunguza, wala mimi siogope matumizi, ipo natumia, hakuna basi.
Wote wako sawa.
Mungu anajua yeye mwenyewe. Lakini ya muhimu nasamini watoto wangu na nawapenda, na kama niko nacho nafanya, kama inakosekana watoto wangu wanajua kama baba yetu ana. Najua kitu muhimu sana. Lakini sasa sema uliza mtoto umkatae, ule sio mtoto wangu. Unajua mtoto wako unakimbia matumizi. Mimi siko hivyo. Yeah.
Pengine sasa Nyoshi una binti yako ambaye yeye naye ni anafanya music. Hatuoni ukishirikiana naye?
Hapana, hakuna mmoja, lakini Brandina najua anataka kufanya, lakini anajitahidi jitahidi, lakini itafika muda atafanya tu. Yeah.
Kuna namna ishawahi kufika labda kumwambia labda asijihusishe na wasanii labda kuwa karibu nao?
Kwa mimi no, kila mtu kuna maamuzi yake. Wakakuwa na wasanii, wasikuwa na wasanii, ile ni uamuzi wa Mungu. Ya kwanza mimi kwa napenda katu ni discipline. Wanangu wako na discipline ndio kitu ya kwanza. Lakini unaweza kumzuia mtoto wako usifanye hivi, umzibie tu kuiba. Basi ile jo muhimu sana ujambazi na ile jo basi umuzie kila kitu hiyo. Lakini mambo mengine unamwachia mwenyewe.
Pengine labda kuna binti yako ambaye watu wanadai anatembea na Sami Swag, watu wanaona kama sio.
Sijue mimi, sijue mimi, sijue ile mambo ya binti yangu ni ingine na mimi hapa ni ingine. Mkampata mumuulize mwenyewe. Nesa anaongea kama mimi, mwongeaji kama mimi. Mkampata kama ule binti yangu mnasema, najua mnaongelea Brandina. Mumuulize ataongea naye ya kwake.
Atazungumza ya kwake.
Atazungumzia kwa muwazi kama mimi. Yeah.
Ukaribu wako sasa hivi na Mwana FA bwana, sasa hivi ni waziri. Tunakumbuka kipindi kile upo kwenye nyimbo yake alikuwa ni mbunge, sasa hivi ni waziri. Juzi pale, ule ukaribu wako sasa hivi uko vipi hasa?
Wanasemaka iko vizuri kwa Mwana FA iko waziri, lakini umpigia simu anapokea. Mwana FA ni mtu mzuri sana na ni mstaarabu na ni mzungu, ana longolongo, ana sio mtu wa kujifanya hivi. Ule Mwana FA Mungu kamujalia na usione amepita pale kwa roho yake nzuri na utu wake, ana madharau kama mimi, ana madharau. Sijui kwa waziri naweza hata kumpigia sasa hivi hapa simu kama iko free atapokea. Najua kitu mimi nampendia ule. Lakini unaona njoo vile tu Mwana FA ni mtu mzuri sana. Yeah.
Pengine wewe katika kazi yako labda ya sanaa, juzi tulimuona Mama Louise Mbuta alikuwa anazungumza kuhusu wasanii wa dance kukataza kuimba katika usiku.
No, ile nikizani Louise Mbuto aliongea na message ilitoka ilikuwa tosha, aliongea na akamsikia, ile ni message tosha. Waziri alikuwa pale na waziri alisikia na mama alikuwa anaangalia, labda kwa nguvu ya moyo alikuwa anaangalia hiyo, na lazima angalie kwa sababu pia anapenda kuangalia vitu vyake vya nchi yake jinsi inavyoendelea. Najua aliangalia na alisikia. Kwa sababu hawezi kusema mziki, unaona tuko hapa Miss Tanzania.
Naam.
Watu wamejaa na saa ngapi? Si saa 5 hii na saa 6.
Tayari.
Njoo hivyo. Kwa hiyo nikizani muziki Tanzania ni nchi ya burudani kama Kongo. Kwa hiyo tusitafute kuua muziki wa Tanzania. Njoo muziki watu wanaupenda. Ndio maana kila siku wanasema muziki wa dance unashuka unashuka, ni hivi tu. Utasema kwa nini isishuke? Saa ingine watu wanakuja kwenye muziki saa 5, inafika saa 6 wanakutana kuna muziki. Kesho atakuja. Ah, tusende kule wanafunga siku hizo wanafunga saa 6, mtu anajikalia nyumbani. Muziki unaenda unapotea, unaenda unapotea, ni vile tu.
La mwisho sasa hili hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi. Sasa hivi Nyoshi kwenye kazi zake tutajie project kubwa ambazo labda umeziandaa kwa mwaka huu.
Mwako naandaa vitu vingi sana, naandaa kama ni manyimbo, naandaa uzinduzi wangu wa album inaitwa Mtoto wa Baba, naandaa miaka 5 ya bendi yangu ya Bogos, naandaa miaka 30 ya kwangu na uzinduzi ya kwanza ya album. Itakuwa vitu vitatu siku ile moja. Na ilikuwa nataka kufanya mwezi wa 5, nimeahirisha kufuatana mazingira kidogo, ningali najipanga jena na mavideo bado sijamaliza kutengeneza. Lakini itapokuwa sawa, naona sasa nimeenea, natangaza sasa tarehe. Njoo niko kwenye maandalizi ya hiyo.
Watu wanauliza kwa nini Nyoshi hatuoni akifanya collab na wasanii wakubwa wa Kongo? Kwa nini hatuioni?
Mimi kufanya na wasanii wakubwa wa Kongo, nafanya tu na Defao pekee, wengine sijafanya.
Okay.
Itatokea ka siku tafanya tu. Kama ikutokea niko sawa, niko vizuri. Mimi niko star, najiweza, napendwa Tanzania, nje ya nchi pia napendwa na baadhi pia wananipenda. Haina tu haja sema mpaka nimbe tu na wasanii wa Kongo. Wasanii weko bana, naimba na wasanii wa Tanzania. Sio wasanii, si ni wasanii na wanafanya vizuri. Tena naimba na wale wanaofanya vizuri. Kina Mwana FA, Mheshimiwa, kina Whozu, Maua Sama, Lady Jaydee, sijue nani anaitwa
Diamond, Harmonize,
nani anaitwa Bei Mbaya, kijana wa Singeli, nimefana. Si wanamuziki wakubwa wale, nimemsahau nani? Weko wengi. Kwa hiyo nao pia ni wasanii, yani hatuaje aseme mwanamuziki atoke mimi nimbe naye. Kwa sababu mimi sina kushobokea, jo kwanza sishobokea yake mtu. Najiamini peke yangu, najiamini kama NYOSHI EL SADATI.
Peke yako.
Najiamini NYOSHI EL SADATI.
Rahisi
Najua unaona mambo yangu hapo, wewe unaona. Umeona wewe mwenyewe.
ya moto kabisa.
Ya, ndio mimi najiamini na siogopake mtu. Mimi ni kambele mbele mtoto wa Manyema, shoke lungwa mupini kabaki. Kwetu Manyema kutoke boy. Najua maana siogopake mtu.
Ile maana gani huo msemo?
Nasema kambele mbele mtoto wa Manyema, mimi ni mtoto wa Manyema, mu Manyema. Sio wa Kigoma, wa Kongo, kabila yangu, asili yangu Manyema. Shoke lungwa mpini kabaki. Unaona ile shoka, ile chuma iliungua.
Iliungua.
Iliungua, lakini ile mpini, ile muti ikabaki.
Ikabaki iko vile vile.
Ikabaki. Ndio maana sisi hatutaki utumwa na hatutaki kuonewa. Na wakati mfalme aliwekaka pala seme hii chumeka kama hii muti kaungua tutakuwa watumwa, tutakuwa watu wabwege. Lakini alitupa motoni pala akasema naonesha kama sisi kwetu Manyema kutoke boy, house boy akutoke aonelewe nini na nini, akatupa ile shoka pale kwenye moto. Tena ile moto yenyewe na nini, lakini ile mpini ile mbao ikabaki, chuma kaungua.
Nyoshi, msanii unayevaa vizuri.
Ehe.
Zungumza na wasanii ama na Watanzania wengine.
No, kuvaa, unaona mwanamuziki kwani kuvaa na mwanamuziki ni kupendeza, hata kama una manguo mengi alaki unaweza ngapi vijana wangu Jolo nani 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 no, anaitwa nani Mangobo Mangobo, nani mwingine kwapi?
Hebu ato nani wewe? Ato nani wewe? Hebu huyu sauti ya nani wanaitwa?
Nani sauti ya umbu njoo, sauti ya umbu.
Sauti ya mbu. Sauti ya mbu.
Sa nani mwingine kwapi? Mwingine kwapi? Mko wenyewe wawili.
Vijana wa Nyoshi hawa.
Na wewe nani lata va suti va suti.
Vijana bana, jaribu kuwazoom kuanzia viatu vyao ujue namna gani ambavyo Nyoshi anazingatia hata kwenye bendi yake.
Ndio maana mimi nasema kuvaa ni kuzingatia masharti. Uko unaona? Hii hapa amevaa simple. Ni simple, angalau sana anapendeza. Unaona? Hii amevaa simple, angalau sana anapendeza. Anga amevaa simple, akiwa anapendeza. Ndio nasema unaweza ulivaa simple lakini upendeze kwa sababu ni msanii. Unaelewa kwa sababu nani? Ni msanii. Lakini ukija kuvaa unarupuka rupuka, najua atakusema sasa, unavaa nguo ya bei lakini haujapendeza. Mimi nazingatia tu msanii kwanza ni kupendeza, msanii ni kujielewa, msanii sio uuni, msanii sio kuringa, msanii sio kuvimba muda wote. Wakati unaweza kuvimba ikafika muda fulani unaweka mabo. Tunatoa dansi ya siku hizi. Poa, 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 acha kuringa, wewe poa, acha kuringa, poa, acha kuringa, poa.
Unapoa bana. Wewe bana. Wewe
Unaona ni vitu kama ile mambo ya siku hizi tunataka tupoe. Njoo hivi msanii ni kupoa, msanii ni nini?
bado kuvimba.
Njoo vitu vinatakikana. Msanii hawezi kuwa muda wote kuvimba. Unaona, unapasha kuvimba ndio, lakini sio muda wote. Muda wa kuvimba upo na muda wa kupoa upo.
Upo. Au kuvimba
Njoo unaweza kufika kwenye show unavimba. Vimba, vimba, bogose vimba.
Ukishavimba sana nafika sasa, poa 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 poa, unapoa, unaelewa?
Unapoa. Unapoa. Sasa pengine sasa Nyoshi, tumalizie na hili. Kuna msanii gani ambao unaona kabisa kwenye swala la kuvaa hazingatii?
Wasanii wote na waonaka weko no, wasanii wengi wanavaaka, wanazingatia masharti.
Nyoshi ni msema ukweli, wataje.
Kuna wengi, kuna wenyewe wanazingatia masharti na wengine wazingatia masharti, lakini mimi naonaka wasanii wote kwa kumkutana kwenye stage anavaa anapendeza, najua kitu muhimu hicho, ndio vile.
Nyoshi, tuagane na Tanzania, lolote la mtamani kumwambia labda?
Nome nasema tu NYOSHI EL SADATI na bendi yake ya Bogos Muzika tunakuja kwa kasi, na kwa sasa jo bendi pendwa kwa sasa, nikizani munajua. Kwa hiyo tunatayarisha, naisha kutuma tiza ya nyimbo ya Zena.
Namba moja.
Nimetuma tiza ya nyimbo ya Zena ndani ya wiki mbili ama wiki moja, naanza nilikuwa nasubiri mamvua ziishe na kila kitu hiyo, sasa nianze kuachia sasa nani yangu, kwa sababu ukaachia lazima utembee huku uende huku kwenye vituo, hawezi enda panga mvua inanyesha inakuharibia shughuli.
Kuachia.
Ndio nilikuwa nataka mvua kwanza kabisa ipunguke, wakati sasa mimi taanza sasa kwenda kutua media tour, ni kuonesha weka kila kitu sawa yeah.
Nyoshi, mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Na mimi nashukuru sana, wasubiri nyimbo Zena ya Bogos Muzika na Vimba na Vimba inakuja. Ya,
Nashukuru sana.
Na farasi,
asante sana.
Okay.
tunapanda farasi, tunapanda farasi, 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 farasi.
Tunapanda kiki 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 kiki, tusiondoke, tupande farasi eh, tuondoke, tupande farasi eh.
Panda farasi, kiki tuondoke.
Ale kiki didi kiku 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 eh, tupande farasi eh, tuondoke, tupande farasi
Vitu vya Bogos Music by Nyoshi El Sadati. Bwana, tunaondoka namna hiyo bana.
Wewe tunaondoka namna hii.
eh. Yeah.
Nyosha.